Kodong.
Oya ni aje ni aje, welcome back to Kenyan Music Scene. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Kodong Klan. Sijui kama unajua hii group ya Kodong Klan imeformiwa na maartist kadhaa, maartist wa dope wenye wameungana, kina Okello Max, kuna Bensoul, kuna Charisma, kuna Mordecai Dex, unamjua wa Hart the Band, kuna Yoya Tajiri wa Watendawili, kuna Costa Ojwang, kuna Onyanch pia wa Watendawili, kuna Fidel na wengine hapo hivo. Ya ukisikia hiyo combo ni ya ma heavyweights, ya madope dope dope songwriters, performers, recording artist, ya yani wase multi-talented na wameingia kwa music business vifiti sana. Kitu hunibamba nao ni ati kila msee ako tied to his roots. Utasikia msee kama Okello Max ameseti kijaka kwa ngoma kama Taya na ina blend in vizuri sana. Yeah, I think ni organization iko hadi na ma DJs wanafanya events zao pia. Pia wasanii wanatour around Kenya wakiwa wameorganize events zao. Just imagine if Kenyan artist wangeshikana hivyo, wanasaidiana kwa music writing, kuorganize mashow zao, si kungoja mapromota wawaite time wamemake hit song. Ya kama ama kuongojea macorporate, wakijituma kivyao, industry inaweza grow haraka sana. But huku nje wasanii hawana hiyo kuungana manze. The ones nimeona ni hawa Kodong Klan, but I guess ni experience yenye wako nayo kutoka kwa Sauti Sol. Unajua most of them kama kina Bensoul walikuwa Sol Generation, so wanajua how music systems zinafaa kuwork. Kitu ingine wasanii hawajui ni ati mnafaa mnashikana, mnapush genre moja hadi ina top kwa charts. Kodong Klan wamepush genre yao hadi tukaikubali. Yeah, na another thing pia huwa wana practice sana songwriting na live performance. Kwa hivyo show zao ni maridadi manzee na zita sell off. Sio kama za Tanzania venye unapatanga maninja hata hazijui kuperform live performance, kazi ni kurukaruka tu kwa stage. Kitu ingine ni branding. Branding ya hawa wase wa Kodong inakuanga top notch sana, ndo maana brand ya music husell. Vitu kama luku ni unique na ni necessity kwa msanii. 'Cause unauza brand yako huku nje, msanii hafai kuparara. Utaleta deals aje ukiwa umeparara? Haya, kitu ingine inafanya wana thrive ni vile wana create timeless music na ni mabeshte, so hakuna wivu. Wana work together na wana make good money, kila msee ana eat. Wasanii wa Kenya wakiungana hiyo design, industry ina grow sana, but shida ni ati kila msanii anafanya mambo yake, wengine hata collabo hawadai. Sa industry ita grow aje? Na sijasema Nyashinski hataki collabo. Yeah. Msee mwingine niliona anafanya hiyo strategy alianzanga kitambo ni Boutross na ile mbogi yake ya ADF wakifanya ile sound yao ya Shrap. Wow, walikuwa na organize mashow zao, ma events kwa makampo wana perform. Ya sahii unacheki manzee anatour around the world na hata ako na manager wa roadi kuorganize mashows. Anyway, story for another day. But Kodong wameset industry ya Kenya design. Yaani music yao inaweza last forever. Anyway, tupatane kwa the next video. Like, subscribe, comment and share. We out.